Kwanza niseme kwa mjibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mtanzania yoyote ana haki ya kuishi sehemu yoyote ile kwa mjibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo hata hawa wakazi wa Ngorongoro wana haki ya kuhama Ngorongoro kwa utashi wao, kwa ridhaa yao na kwenda kuishi mahali popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la watu hawa kujiandikisha kwa hiari kabisa ili waweze kuhama na kwenda kuishi maeneo mbalimbali ikiwemo Handeni ambako serikali inayoongozwa na Mama Samia imeamua kujenga nyumba ili wale watakaoamua kuhama kwa hiari yao pasipo shuruti yoyote waweze kwenda kukaa pale. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaendelea kuratibu wapi watu hawa wanaweza kwenda, lakini sio kwa kulazimishwa. Watahama kwa hiari kwa mjibu wa katiba yetu, kwa mjibu wa sheria zilizopo na kwa kuheshimu haki za binadamu, kwa sababu hawa ni binadamu kama binadamu wengine. Na kwa kuwa hawalazimishwi kuhama, pia wasilazimishwe kubaki, kwa sababu ni uamuzi wao. Atakayeamua kuhama ahame. Asitokee mtu anasema kuna mtu kuondoka hapa. Hiyo napo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kumlazimisha mtu asihame, kumzuia mtu asihame pia ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko pale kubaini kwamba haki za binadamu hazikiukwi. Serikali haitakiuka haki za binadamu na mtu mwingine yoyote asikiuke haki za binadamu, ili hao wanadamu walioko pale wakae, waondoke kwa hiari yao. Kwa sababu tunafanya hivyo kujaribu kuaddress changamoto iliyopo. Changamoto iliyopo ni kwamba eneo haliongezeki, ila idadi ya watu na mifugo inaongezeka. Sasa kumekuwa na huu mjadala kwenye vyombo vya habari kwa wananchi. Sisi kama serikali tunaofuatilia na tunaofuatilia kwa sababu mjadala huu ndio demokrasia yenyewe. Yaani pumzi ya demokrasia ni mjadala. Pasipokuwa na mjadala ujue demokrasia imeminywa. Sasa hata mjadala wa Ngorongoro namna ambavyo unakwenda, serikali imeruhusu mjadala uwepo na inaufuatilia ili kupata maoni zaidi kama sehemu ya demokrasia, na nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Na kwenye hili tuende kwa mjadala, tuongee vizuri, tusitafute kupotosha potosha, lakini tuende kuongea vizuri kwa lengo la kutafuta suluhu ya changamoto zilizopo. Na changamoto tunazijua, kama nilivyosema, idadi ya watu imeongezeka sana na mifugo pia imeongezeka. Kwa hiyo lazima tupate suluhu ya pamoja. Uamuzi huo uwe uamuzi wa kwetu sisi sote, uwe uamuzi umefikiwa kwa kuangalia vigezo vyote vilivyopo pasipo kuleta rabsha yoyote.
Pengine Mheshimiwa Waziri, wanaweza kujiuliza kwa nini kuhama kumetokea kipindi hiki. Pengine kwenu kama serikali mna lipi la kusema?
Watafiti wamekuwa wakiliongea jambo hili kwa miaka mingi. Sasa toka idadi ya watu ilivyovuka 20,000, watafiti walianza kupiga kengele. Umoja wa Mataifa hasa UNESCO walianza kupiga kengele. Sasa kengele ile imesikika. Kengele imepigwa kwa muda, lakini sasa ndio imesikika. Na imesikika kwa sababu unaweza ukasema bwana, najisikia naumwa umwa kidogo, lakini bado ukafanya kazi. Lakini joto likipanda, utalala, utakwenda hospitali. Sasa imefikia wakati sasa yaliyosemwa na watafiti yale yamejitokeza kweli. Watafiti walikuwa wanaonya kama watabiri hivi, lakini sasa yamejitokeza kweli. Watu sio wamevuka tu 20,000, wamefikia 110,000, mifugo imefika 800,000, na watafiti wanatuambia, tuliwaambieni. Sasa tumefikia kwenye Kama nchi tumefikia kwenye uamuzi kwamba tufanye nini, tuache ili liendelee kuwa tatizo au tulitatue sasa. Sasa mjadala huu unapelekea kufanya maamuzi hayo. Sasa wale ambao wameamua kuhama kwa hiari, maana wanatuambia sisi serikali kwamba tutatue sasa, na sisi tumewasikia. Na kwa kuwa tumewasikia wale ambao wameamua kuhama kwa hiari, ambao wamesema hili tatizo tutatue sasa, tutahakikisha haki zao za msingi zinalindwa wanapohamia pazuri. Na niseme tu kwa wale ambao wamejiandikisha kuhama, wana manufaa. Manufaa kwa sababu kule wanakohamia wanaenda kukabidhiwa nyumba ya vyumba vitatu. Kule wanakohamia wanaenda kukabidhiwa hati ya kumiliki hiyo nyumba na ardhi ya ekari 3. Hiyo ni mali yao. Wanaweza kuzitumia kuchukulia benki, mikopo, mambo mengine ya kimaendeleo. Lakini pia wanaenda kupewa maeneo ya kuchungia mifugo yao. Lakini pia watahamishwa na kulipwa fidia ya kuhamishwa, kwa sababu ni usumbufu kumhamisha mtu, usumbufu hata kisaikolojia pia. Kwa hiyo wanaenda kulipwa pia hizo haki za msingi ili wasiwe wageni sana kwenye maeneo hayo. Sasa kama ulikuwa haumiliki ardhi, maana ndani ya mamlaka ya Ngorongoro mwananchi haruhusiwi kumiliki ardhi. Hata kama umejenga nyumba ya ghorofa, umiliki ile ardhi. Kwa sababu sheria mle ni sheria ya hifadhi. Sasa tukienda kule tunakwenda kukupa hati kwamba hati yako ni hii hapa. Kwa hiyo ni faida nyingine kwa wale ambao wameona tatizo na wameamua kutafuta suluhu kwenye tatizo hili kwa hiari yao wenyewe.
Safi. Yeah, nafikiri imetosha.
Na nafikiri.
Imetosha. Mm.